Ruangwa, Lindi, kusini mwa Tanzania. Simba Sports Club yuko hapa chini ya udhamini wa Emirates Aluminium Profile ambao ni wadhamini wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ndani ya klabu ya Simba. Na mwezi huu tayari majina ya wachezaji watatu yako hadharani. Yuko pale Ally Salim Katoro, lakini vile vile yuko Kibu Denis Prosper pamoja na Jean Baleke. Tuko Ruangwa katika kijiwe cha Mwarobaini Kauzu ama ondoka tukuseme. Nazungumza na wanasimba wa Ruangwa, watuambie kati ya watatu hao nani anastahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi ndani ya klabu ya Simba.
Kwa maoni yangu mimi kama mimi, huyu dogo Katoro ameweza kufanya mambo makubwa kwa muda mfupi, anastahili kuwa mchezaji bora kwa mwezi.
wa mwezi Hilo tu.
Hilo tu.
Katika mechi zake ambazo amedaka dhidi ya Ihefu mechi mbili, amedaka dhidi ya Yanga, amedaka mechi mbili dhidi ya Wydad Casablanca. Unadhani mechi ipi wewe ilikukosha kwa kweli ukasema huyu mtoto anafaa kuwa mchezaji bora wa mwezi wa Simba Sports?
Hii mechi ya Yanga niliona tu mechi kama ya matopeni, lakini hizi mechi za kimataifa ndo amefanya vitu vikubwa sana.
Mimi kwa upande wangu ninavyoona ni Jean Baleke. Kwa sababu ukiangalia katika mechi zote hasa za kimataifa ameonyesha uwezo mkubwa sana.
ndio
Ikiwa yeye ni mshambuliaji, pia ni mfungaji mzuri sana.
Ndio.
Ametusaidia mechi za ndani na pia hata za mechi za nje.
Kwa mimi kura yangu naipeleka kwa huyu goalkeeper Ally Salim.
Kwa nini?
Kwa sababu kwanza ni mchezaji chipukizi, goalkeeper namba 3 kwenye klabu ya Simba.
Yep.
Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo amevifanya mara nyingi hatujawahi kuviona kwa magolikipa wa aina ile, yani golikipa namba 3 lakini anafanya vitu vikubwa kama vile.
Bila kukopesa macho kokote pale. Moja kwa moja mimi kura yangu nampa bwana Ally Salim.
Ally Salim.
Huyu kijana bwana amenishawishi kutokana na nafasi aliyokuwa nayo pale Simba, ni kipa namba 3, lakini na ule uwezo aliotuonyesha sisi mashabiki wa Simba ni uwezo ambao umetushawishi sisi kumpa kura hii ya kupanda yeye mchezaji bora wa mwezi.